Bwana Kindiki anatoka huko upande wa kwetu, ndio, but he was the presiding minister when Gen Zs were killed. Yaani mimi niende nisikilize maneno ya Kindiki? Kwanza afadhali Ruto alijaribu kuomba msamaha ambao ulikataliwa mbali na vijana. Sasa msamaha huyo, it cannot be just msamaha tu kiholela. Wewe Kindiki, kwanza ungeomba msamaha because you are the minister for the interior when Gen Zs were killed. Tuanze hapo, tuwe waangwana. Tuwe waangwana kuomba msamaha na kusema tena Ojwang ameuawa, omba tena msamaha because wewe ni deputy president wa half term. Si ni wa half term, wa one term. Ameteuliwa, hakuchaguliwa na wananchi. Kwa hivyo wawache kutumia jina langu, wajue hata Ruto mwenyewe, God willing. I'm saying God willing. Ruto mwenyewe anajua kama kuna mpinzani wake sugu ambaye atakutana kwa ballot in the next election ni Stephen Kalonzo Musyoka. So, yeye mwenyewe anajua, because unajua unaweza ukahisi kwa roho yako, anahisi, he knows it. So I want to assure Kenyans, mimi, I cannot contemplate. They use my name and I'm just a sinner saved by grace. Ati iwasaidie. I want to tell Kenyans, hao watu wameenda beyond kusaidika. Lazima waombewe huyo shetani aina hiyo atoke, so that this country inaweza kupumua. Jana, kesho mahakama nadhani itapeana direction juu ya vile huyu inspector generali wa kiwango cha pili, huyu bwana Eliud Lagat, mambo yake yako kotini. Wakili Njiru, tumewaamurisha hawa, you are getting directions, Senator Maanzo, because we believe it is not a matter ya kuchezea, and therefore Bishop Dio, we bring this matter to you because there's a weeping Kenyan family in Homa Bay. There are many other weeping families. Bwana Kindiki,